Basi na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine njema Bwana ametupa tena ili tupate kuwa na nafasi ya kipekee tukiwa manyumbani mwetu, tupate kuweza kumtukuza yeye na kumwabudu yeye tena. Hii siku ya leo ikiwa Jumapili, naamini ni Jumapili ya saba tangu tusipate nafasi kuingia hekaluni, lakini naamini ya kwamba wapendwa, mkiwa nyumbani mwenu mnaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. So siku ya leo nataka niwakaribishe tena kwa ibada hii maalum, tupate kushirikiana pamoja kwa kusoma neno, na tutasoma maandiko siku ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo mlango ni 6, aya yake ni 8 hadi 11. Pia tutasoma Waibrania mlango ni 11, aya yake ni 7. Na ningependa tuombe ili Mungu apate kutunenea kupitia kwa neno lake takatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuache mbele yako tukilimidi jina lako. Ni asante Mungu kwa kutupa nafasi hii. Baadhi ya Wakristo wetu wapendwa wakiwa manyumbani mwao na wakabidhi mkononi mwako. Lakini siku hii ya leo Mungu nakushukuru kwa sababu umewezesha viongozi wa kanisa ili waweze kupata nafasi ya kuwa tuweze kuwa pamoja katika hekaluni mwako. Tunaamini Mungu, mbele tunapotazamia kuna baraka na kuna utatupa kupenyeza katika jambo hili ili tupate kuendelea kama kawaida. Na kushukuru Mungu tunapoenda kushiriki neno lako sasa, uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. So wapendwa, nitasoma neno kutoka kitabu cha Mwanzo na nitasoma kwa Kiswahili. Mwanzo mlango wa 6, aya yake ni 8 hadi 11. Neno la Mungu nasema, lakini Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu wa haki, asiye na lawama miongoni mwa watu wa wakati wake. Tena alitembea na Mungu. Noa alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafeti. Wakati huo dunia ilikuwa imejaa uharibifu na jeuri machoni pa Mungu. Katika kitabu cha Waebrania 11, mstari yake ni 7, nitasoma tena andiko hilo. Neno nasema ya kwamba kwa imani Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hayajaonekana bado, kwa kumcha Mungu alitengeneza safina ili kuokoa jamaa yake. Kwa imani yake alihukumu ulimwengu na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Nitarudia tena. Kwa imani Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hajaonekana. Neno hilo la muhimu, neno hajaonekana, things which are not been seen, hajaonekana bado. Kwa kumcha Mungu alitengeneza safina. Kwa kumcha Mungu alitengeneza safina ili kuokoa jamaa yake. Kwa imani yake alihukumu ulimwengu na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Siku ya leo wapendwa, ningependa tujiulize haya maswali matatu kabla sijaendelea. Ukiwa umeketi kwako nyumbani ama mahali popote mahali ulipo, ningependa niulize haya maswali. Je, ulizaliwa kufanya nini? What were you born for? Or what were you born to do? Swali lingine ningependa kuuliza wewe ni kwamba Je, siku zijazo za maisha yako ina nini? Ama kwa lugha ya Kimombo, what does your future hold when you think as a person? Swali lingine pia ningependa kuuliza asubuhi ya leo ni kwamba je, unaamini una lengo fulani kwa maisha yako ya kukamilisha in your destiny? Na kama ni hivyo, utakamilishaje jambo hilo? Somo ambalo tumesoma pamoja, kichwa ambaye ningependa tuangalie kwa hizi dakika ni kwamba dhamira yako itakupa mwelekeo. Your commitment will give you a tenacity katika maisha yako. Hiyo ndio maana nimeuliza hayo maswali ya kwamba vile ulizaliwa, ulizaliwa kufanya nini? Na ukiangalia siku za zijazo unafikiria nini? Ni nini siku zijazo inaye kwa maisha yako? Na unaamini ya kwamba una jambo la kufanya. Haya yote inajumulisha neno ya kwamba lazima kwa hii maisha lazima kuweko na dhamira ama commitment. Kwa nini jambo hili linahitajika? Ninataka nitaje mambo matatu kabla tujaendelea. Ya kwamba ukiangalia somo ambalo tumelisoma inazungumza juu ya mtu mmoja. Huyu mtu ni Noa. Noa aliishi na yeye peke yake katika vizazi yale ambao walikuwa kwa siku hiyo. Noa anatajwa ya kwamba alikuwa ni mwenye haki. Kuna mambo matatu ambayo ilifanyika katika maisha ya Noa. Jambo la kwanza ni kwamba Noa mwenyewe alikuwa na dhamira yake ama commitment yake. So this means, inamaanisha ya kwamba when we have commitment ama dhamira yetu inabadilisha maisha yetu. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba nikiwa na commitment ama dhamira ya kusema nataka kufanya jambo hili, inanisaidia mimi na wewe kuweza kushinda obstacles ama majaribu ama vizuizi ambazo zinakuwa katika maisha yetu. Jambo lingine ambalo pia commitment ama dhamira inafanya katika maisha yetu ni kwamba dhamira yetu tukiwa waamini ni kwamba inajaribiwa kila wakati. Na tutaona ya kwamba somo ambalo tumesoma, nimesoma tu vifungu vichache katika kitabu cha Mwanzo. Lakini ukiangalia Mwanzo kuanzia mlango wa 6 hadi 8, utaona ya kwamba Noa, ingawaje inasemekana alitembea na Mungu, alienda na Mungu, lakini kuna challenges alipata katika mambo yake yote. Kama vile Mungu alipokuwa ameakisha yeye ajenge safina. Je, maisha ya Noa ilikuwa rahisi? La hasha, la hasha. Lakini ukiangalia Mungu vile alikuwa ameruhusu Noa kusaliwa, vile na akaona akampa jukumu hiyo, Mungu mwenyewe aliweza kumwezesha. Lakini katika hali hiyo basi, commitment yake alikuwa na challenges kadhaa. Na kwa sababu ukiangalia maandiko haya yote, ningetaja tu mambo matano ambayo Noa aliyapitia akijenga safina. Jambo la kwanza, how was the society wakati wa Noa? Je, watu Waliishi namna gani? It was a corrupt society. Lakini Noah aliweza kusimama na kujenga safina. Wapendwa, ukitaka kujua Noah alifanya hayo muda ngapi, kwa miaka ngapi? For 120 years he built the ark of God. Alijenga safina. Jambo lingine ya kwamba Noah mwenyewe alielezwa na Mungu namna ya kujenga safina. So instruction ilitoka kwa Mungu. So aliamini. Ndio maana Waibrania anasema Noah aliamini, ingawaje hakuwa anajua ni nini itakuja mbeleni, lakini aliamini. So Noah followed the instructions to build the ark. Alifuata maagizo hiyo na akajenga vile itahitajika. Na Noah pia akaelezwa mvua itanyesha, lakini hapo awali haikuwa na mvua, lakini akaelezwa mvua itanyesha na nchi itakuwa na gharika, lakini Noah akafuata na akaamini hivyo. Na pia wakati Noah anajenga, alikuwa naelezwa, alipata watu kukejeli yeye, kuridicule ya kwamba hii mambo unafanya, hatujawahi kuona maji, hatujawahi kuona mvua. But Noah built the ark. Wapendwa, your commitment and my commitment ni ya muhimu katika safari yetu ya Ukristo. So swali ni kwamba ukiangalia maisha ya Noah na dhamira yake ama commitment yake, nataka tujiulize swali, ni nini ilimsaidia Noah kuendelea mbele? What enabled Noah to give his commitment even ingawaje alikuwa na mambo haya? Nataka nitaje mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba Noah alimtii Mungu. He was obedient to God. Jambo lingine ambalo ilimsaidia Noah ni kwamba Noah protected his family. That is why in the end utaona Noah anaingia safina na jamii yake. Jambo ambalo pia Noah alikuwa naye ambaye ilimsaidia yeye kuweza kuendelesha maono ya Mwenyezi Mungu ni kwamba maono ambayo Mungu alikuwa naye kwa Noah, ingawaje katika commitment yake hakujua, ni kwamba God was thinking of a future generation. Mungu alikuwa anawaza juu ya future generation. So this morning, ama siku ya leo, mchana wa leo, tukiwa mahali tupo, ningependa wewe ujiulize swali hili. Je, commitment yako, dhamira yako ya Ukristo wako umeamini ikoje? Je, unaendelea kutii? Je, unaendelea kuendelesha maadili zile ambazo Mungu amekupa kupitia kwa neno lake? Why am I saying this? Kwa nini nasema haya? Ninasema haya kwa sababu situations we are within si ya kawaida. It's not the normal situation. Lakini hiyo situation inaweza kuchangia imani yako, your commitment, dhamira yako upate kuendelea, ama inaweza kufanya wewe namna gani? Kumbuka Noah alipata changamoto aina mbalimbali, lakini katika hali hiyo yeye mwenyewe aliweza kuendelesha na akatii Mwenyezi Mungu. So kupitia kwa somo hiyo basi, inahitajika nini katika commitment yetu? Inahitajika tuwe na nidhamu, na nidhamu ni kwamba there will be challenges, there will be struggles, lakini there will be also kuna mambo kadhaa ambaye lazima tufanye decisions tunapoendelea kuweka dhamira yetu ama commitment yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. So neno basi ambaye inahitajika ni kwamba wakati tumesoma katika kitabu cha Waebrania tunaona Noah, let me read it again. Noah, kwa imani Noah alipoonywa na Mungu kuhusu mambo hayajaonekana bado, Kwa kumcha Mungu alitengeneza safina. What is the application ambayo tunaweza kujifunza hapa? Noa ameelezwa na Mungu ajenge nini? Safina. Na kwa imani Noa akaweka commitment ama dhamira yake na akaweza kujenga safina. Neno wapendwa ni kwamba in the 21st century, karne ya 21, we are the Noahs of today. When God, wakati Mungu anapoona dunia, anaona nani kwa wakati huu? Kumbuka Mungu alipoona dunia wakati ule, dunia ilikuwa imezama na dhambi, dunia ilikuwa imechafuka, lakini Noa alikuwemo. Mungu anapoona dunia anaona nani? Anaona kanisa. Noah of the day ni kanisa. So inahitajika nini kwetu basi? Kwa imani, Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambao hajaonekana bado, kwa kumcha Mungu alitengeneza safina. So let us build the ark. And the ark ni ile imani ambayo tuko naye. Tumeanza safari yetu ya imani. Ndio maana ukisoma Ibrania 12 anasema kwa kuwa tumezungukwa na watu wengi, nasema let us lay aside mizigo yoyote ambayo inaweza kutufanya sisi tusiendelee mbele. So nakusihi Mkristo mwenzangu, licha ya yale ambayo yanaendelea, ni kwamba weka, let your commitment be fully surrender, you surrender yourself fully to God so that your commitment will be fully to God. Ili vile umeanza imani yako na yeye aliyeahidi upate kukamilisha hiyo imani, kwa maana commitment enables me and you to finish well the journey, because Jesus is looking forward to take his church, and what is needed is that commitment, dhamira kamili ambayo itatupa kuwa na changamoto kuweza kuendelea na kupenda Yesu Kristo kama vile alivyo Mwokozi wa maisha yetu. So from Noah's life, let us learn. He had challenges, but what enabled him ni kwamba aliweza kumtii Mungu, akaweka jamii yake kwa neno la Mwenyezi Mungu, na Mungu akamwezesha. Ndio maana ukisoma the whole story unaona ya kwamba baadaye aliingia kwenye safina. Mungu anaandaa kanisa yake. Tuwemo katika maandalizi hayo tunapotazamia Mungu aweze kutuongoza. Nasema Mungu awabariki. Father, in Jesus name we want to thank you. Tunakushukuru kwa neno lako. Bwana, tunajua ya kwamba ni mengi utatufundisha, na ni asante Baba kwa maana utatushindania. Wacha watu wako Mungu wakiwa manyumbani mwao waweze kuendelea kutafuta uso wako na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Thank you.